Hallelujah my people. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Habari ya leo, muhali gani, mnaendeleaje? Nimewamisi tu sana aki. Tangu tuwachane nimekuwa na homa, ikafanya kupotesha sauti yangu, nikawa singeweza kukuja online, nilikuwa nakohoa sana, lakini nashukuru Mungu niko mzima, nimepona, niko sawa, nimerudi na ninasema u hali gani mpendwa, mahali popote ulipo. Hope Mungu anakulinda na anakutenda mema. Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Akaambia Yoshua, je, si mimi niliye kuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Haleluya. Bwana yu pamoja nasi. Mwaka tunavuka na yeye, tunaenda naye salama. God bless you. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, mlinzi wetu, mchungaji mwema, tabibu wa karibu. Yeye ni Yehova Roi, Yehova Jireh, Yehova Nisi, Yehova Shama, Yehova Elohim, Yehova Adonai. Nani kama Mungu wetu? Ebenezeri, umbali huu kufika hapa ni Bwana. Haleluya. Si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu, si kwamba tunaweza, lakini imegharimu tu mkono wa Mungu kutuwezesha kufika leo hii. Haleluya. Kwa hivyo mimi nakutia moyo mtu wa Mungu mahali popote ulipo, usife moyo, jitie nguvu, jiamini, jiamini tu kwamba unaweza. Usiwe na wasiwasi, oh, sasa imekuwa hivi itakuwaje? Jiamini. Mungu aliyekuleta tangia hiyo miaka yote kufika leo bado yu pamoja nawe, atakufikisha. Tuambie Mungu, enda nasi. Musa akaambia Bwana katika kitabu cha Kutoka 33:7 akauliza Bwana, umesema ni mimi nitaenda na hao watu na hukuniambia nitaenda na nani? Bwana, usipoenda nami siwezi toka hapa. Siwezi toka hapa. Tuambie Mungu, umbali umetuleta Bwana kufika leo hii. Hakika Bwana, usipoenda nasi hatuwezi enda peke yetu, hatuwezi enda peke yetu. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu, maana baada ya mtumishi wa Mungu Yoshua kukufa, akaambia Yoshua mwana wa Nuni, Yoshua, wewe ndio utakayerithisha hawa watu shamba ambalo niliapia baba zao. Kwa hivyo uwe shujaa na uwe hodari mwenye moyo mkuu. Haleluya. Nami nakwambia kwamba wewe ndiyo shujaa wa familia yenu. Wewe ndiwe shujaa ya watoto wako. Wewe ndiwe shujaa wa nchi yako. Wewe ndiwe shujaa wa hiyo familia, wa hiyo ukoo. Ukumbuke ya kwamba wewe ndio wa kwanza kutoka kwa hiyo familia yenu kupanda ndege kwenda nje. Kumbuka ya kwamba wewe ndio wa kwanza kwa hiyo familia yenu kununua gari. Jua kwamba wewe ndio wa kwanza kwa hiyo familia yenu kumiliki mali yenye uko nayo. Angalia watu wa ukoo yenu, nani mwenye ako na vitu vyenye uko navyo. Ni wewe ndio wa kwanza kumpokea Kristo na kumpenda Kristo na kutembea katika njia ya haki na wokovu ndani ya familia yenu. Kwa hivyo uwe shujaa na moyo mkuu, maana wewe tu ndio utakayepeleka ripoti ya ushindi kwa wale watu na wamuone Mungu ambaye wewe uko ndani yake. Haleluya. Yoshua akachagua wazee 70 waende waipeleleze ile nchi ya ahadi ambayo Bwana aliwaambia kwamba waende wairithi. Wazee wa 70 wakaenda wakapeleleza nchi, wakapeleleza nchi, wakapeleleza nchi, wakakuja na matunda. Walipokuja na matunda, akasema nchi yenye Bwana alisema hivi ndivyo hii nchi ilivyo, ina asali na matunda. Yoshua na Caleb wakatoa ushuhuda uliotia watu wenye walibaki jangwani moyo, lakini watu wengine 68 wakasema maneno tofauti, wakasema maneno tofauti. Mpendwa, Mungu amekupa neema ya kwenda mahali penye unafanya hapo kazi. Kuwa na ushuhuda wa kurudisha nyumbani, kuwa na ushuhuda, ripoti nzuri ya kupendeza watu wenye uliacha nyumbani, kuwa na ushuhuda wa kutia mwingine moyo akuwe na nia pia yeye ya kufanya na kufikia hatima yenye umefikia. Usirudishe ripoti nyuma ya kuvunja watu moyo. Usifanye vitu vya kuvunja watu moyo. Usifanye vitu vya kushusha mioyo ya watu wengine. Fanya kitu cha kumpa Mungu tukufu. Ukumbuke ya kwamba wale watu wenye walivunja watu moyo hawakupita jangwa, walikufia jangwa. Kwa hivyo kuwa mshuhuda, kuwa barua ya kusomeka na wengi, na uwe nuru na uwe chumvi yenye ladha. Maana chumvi ikikosa ladha itatupwa nje na kukanyagwa na watu, haifai kitu. Haleluya! Na mti usiozaa matunda ukatwa, ukakusanywa, ukawekwa kwenye kitita, ukachomwa moto.
Kuwa mtu wa kuzaa matunda mazuri, kuwa mtu wa kutoa ripoti nzuri, kuwa mtu wa kurudisha ushuhuda mzuri, kuwa mtu wa kusema maneno mazuri. Usiende kuenda kufanya vitu ambavyo vinakosa ushuhuda, vinakosa utukufu mbele za Mungu. Kisha unasema kwamba nchi ile imejaa majitu. La sivyo, majitu yakiwepo, Mungu alisema tutairithi, tutarithi. Matunda na asali yapo, lazima tuyale. Kwa hivyo rudisha ripoti nzuri. Na Mungu amani akubariki sana, akutende mema tunapojiandaa kuruka mwaka mpya. Mungu amani akubariki, akutende mema. Subscribe, like, share. Hiyo tu ndio kama kawaida. Nawapenda sana, mchana mwema.